Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina, akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma hdina wa hadi bina waj'alna sababan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi, alizadi abqi am lituli masafati, atahriqni bin nari ya ghayatal muna, aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Waislamu wa Masjidi Taqwa Kiwalani Bombom, ninayo leo ya kukuhusieni na mimi pia kuihusia nafsi yangu. Wasia wenyewe utatokana na aya iliyokuwepo katika Suratul Rum kwenye kitabu chetu cha Qur'an. Kina sura 114. Katika sura hizo kila moja ina majina yake, na pia kuna sura inaitwa Suratul Rum. Katika Suratul Rum kuna aya inasema kama nilivyoisema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ibra liqaumin yatafakkarun inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana ayati kathira, Ukisikia aya ni dalili, ni alama, ni ushahidi. Ukisikia tu lete aya, yani lete alama, lete ushahidi, ndo maana ya aya. Na hizi aya yanqasimu ila qismain, zinagawanyika makundi mawili. Zina kundi A na zina kundi B. Aya za mwanzo zinaitwa ayatum maqrua, aya za kusoma. Idadi yake ziko 6,000 na kitu, herufi zake ziko 600,000 na kitu, sura zake ndo hizo 114 pamoja na bismillahi zake. Hizi zinaitwa ayatum maqruatun. Hizi zote hizi zimekuja kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zimetuonesha Mungu ni mmoja, hazai, hazaliwi, wa milele, ana pepo, ana moto, ana malaika, kaumba. Kwa kweli ni mawaidha makubwa, ni maneno hayo, kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna aya za pili sio maqruatun, sio za kusoma. Hizi zinaitwa ayatun mar'iyatun, ayatun mar'iyya, aya za kutizama. Hizi aya za kutizama zinakusababisha umtambue Allah yeye ni nani. Milima ni aya, ardhi ni aya, mbingu ni aya, lakini ni aya za kuona. Mnaijua aya nyingine ni ipi? Hata mwanamke ni aya ya Allah. Sallu ala nabii. Naam, mwanamke ni aya ya Allah. Nilikutana na mtu mmoja asema hawa wanawake hawajaumbwa hawa. Aloumbwa ni mwanamke, ni mwanaume. Wao wametokea ubavu wa kushoto kiajabu ajabu tu, ndio maana wakaitwa hawa hawa. Ina maana wana taabu au? Mwanamke ni aya, lakini itakuwa ni aya liqaumi yatafakkarun, kwa watu ambao watakuwa tawira alfikra au tawila mada, wanaodumu na fikra wakadiscuss. Na itakiwa Muislamu afikirie sana makhluqatillah, vile Mungu alivyoviumba, ndo utapata ibra ndani yake. Usiendeende tu kama mnyama. Hii ardhi simeiona, kama hutizami kwa fikra hupati chochote, lakini tizama kwa fikra, alafu iulize nafsi yako, waman rafa hadha samaa, hai mbingu kaiweka nani? Rafa samkaha fasawaha, akaiweka sawa, akaweka alama zake. Waghtasha lailaha wa akhraja duhaha. Ukifikiria hivyo unapata fikra. Na wenye kufikiria, Mwenyezi Mungu anasema liqaumin yatafakkarun, sehemu nyingine liqaumin yaaqilun, wanaofikiria ndo wana akili. Siku ya Kiyama, saufa yunadi munadi, atakuja mwenye kutangaza siku hiyo, aina ulul albab, aina ulul albab, wako wapi watu wenye akili zao? Hata mtu akija kuuliza swali hii, mujarriz swali, wenye akili ataulizwa man hum ulul albab, ni wakina nani wenye akili? Asema alladhina kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Ni wale waliokuwa wakifikiria kuumbwa mbingu na ardhi, kisha akasema wallahi Mwenyezi Mungu hukuviumba kwa batil, kwa mchezo, Si kwamba ulikosa cha kufanya, ni ayatu mar'iyya. Unataka tukutambue, na Mungu anataka afala yanduruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakkir. Basi hawatizami hata ngamia kaumbwaje, mbingu imewekwaje, ardhi imetandikwaje na milima. Wa fi anfusikum la ibra, hata katika nafsi zenu kuna mazingatio makubwa. Sasa mwanamke ni aya kama tutatafakar. Leo Waislamu, nilikuwa na maudhui muhimu sana, nilikuwa nataka nije kuzungumzia almurawida fil Islam, au tunaita khusus ikhtiyari zauja wa zaujia aidan. Nataka kuzungumza namna ya kumtafuta mke au kumtafuta mume, au ukitafutwa na mume kama kwa upande wa wanawake utamjuaje huyu mwanamke? Nilikuwa nataka kuzungumzia kitu hiki kwa usawa na upana, kwa sababu leo tuna makosa makubwa sana katika kuchaguana. Wajuzi wanatuambia huruhusiwi kumuoa unayemfahamu, usimuoe unayemfahamu, inatakiwa umuoe unayemjua. Umeelewa sawa sawa? Wengi tumeoa tunaowafahamu, ai namfahamu, namuonaga, lakini humjui, humjui. Maalim Kheri mjini kuna vituko hapa. Na wewe ni maalim, hata ukatae. Wewe utakuwa ni maalim na Sheikh Abubakar atakuwa ni Sheikh. Naam. Hapa mjini mtu anaweza akaja kuoa au akataka kuolewa kwa sababu humjui, akatengeza familia ya uongo, akachukua shangazi bandia, mjomba bandia, kaka bandia, shemeji bandia. Lakini lengo lake sio kuoa hivyo, ana lengo baya, anataka kukula nyama, anataka kukuchuna ngozi yako, anataka kukuharibia. Na njia rahisi ya kukupata ni zawaji, ni kuanzisha mahusiano, na wengi wameingia katika kumbo hilo. Naam. Na kikitokea cha kutokea, wale ndugu zote bandia huwapati tena. Na vitu hivi mjini vimeingia kwa wingi, ndio maana watu hawaruhusiwi kuolewa na watu ambao wanawafahamu. Natakiwa waolewe au kuoa watu wanaowajua. Bahati mbaya tunajuana kwenye Instagram, kwenye Facebook, katika mitandao ya simu, huko ndo tunakotongozana huko, alafu mpaka kinaeleweka. Wanasema vijana tunakinukisha. Mkeo wa FB huyo. Naam. Unajua uchumba, wahenga walisema ni kivuli cha ndoa. Naam. Kila mchumba ataonesha mazuri, hawezi kuonesha mabaya hata kidogo. Tena akisikia unakuja atatafuta ile nguo yake nzuri, atajipamba. Haoneshi mabaya mchumba abadan. Daima yeye ni mwema tu, yuko smart, awe mke awe mume. Jamani, si ndio hivyo? Lakini wajanja wanaona. Kwa sababu mchumba kama ni bakhili, baadaye ikishakuwa ndoa atakuwa bakhili zaidi. Mchumba kama ni mkorofi ana hasira, baadaye akiingia ndani ya ndoa itazidi zaidi ile hasira yake kuliko alivyokuwa kawaida.
Hadhar, usioe unayemfahamu, oa unayemjua. Lakini pia huruhusiwi kuoa mke wa kuunganishiwa au mwanamke kuolewa na mwanaume wa kuunganishiwa. Yuko Saudia huko inshallah. Huyu ni mtoto wa shangazi yetu, atakufaa. Sijui mnanielewa Waislamu? Kuunganishiana unganishiana tu, mambo hayaendi hivyo. Lazima uwe hodari wa kuteua. Chumba ya kuunganishiwa kuna matatizo mengi ndani yake. Naam, lazima umjue, lazima umjue. Yuko bwana mmoja wala hatumtuhumu na tunamwombea dua. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu mimma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Hembu oeni mnaowapenda, oeni mnaowapenda, minan nisa, miongoni mwa wanawake. Nikuonye, usimuoe mwanamke ambaye hujampenda, baadaye utakuwa humpendi zaidi, utakufa na tai shingoni kabisa. Afadhali uvunje uchumba kuliko baadaye ivunjike ndoa, hata kama kuna hela zilitoka yake, kwa sababu afadhali uishi mjane huna ndoa kuliko ukaingia katika ndoa isiyokuwa sahihi, hutopata furaha maishani mwako, utazeeka mapema utaongea barabarani peke yako, kwa sababu hukuingia katika ndoa sahihi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, wanawake ni wengi, oeni mnaowapenda. Wewe umeunganishiwa tu, humjui. Yuko bwana mmoja alichukua kitu ndani ya hijabu. Allah, kitu ndani ya hijabu. E bwana, sasa vipi huyo binti? Shekhe, inshallah anakuja, nipe sifa zake. Alhamdulillah, kathrati sala wasiyam wa qiyami llail wa tahajjud, anasali huyo, anafunga huyo, ni katika sifa nzuri. Bado tunkahu lmar'a, Mtume kishasema mwanamke huolewa bi arba'in, kwa mambo mane. Kwa mambo mangapi? Hasabiha, koo yake, maliha, kipato chake, kabla ya dini, jimaliha, uzuri, dini baadaye. Ni Mtume ndo kaongoza hivyo, vitu vikiwa viwili, tizama cha mwanzo, kwa sababu kuna watu wana tabia mbaya, anamtafuta mwanamke hata hawe hampendezei, yeye anatizama kile kigezo cha dini peke yake, ni sifa nzuri, lakini kuoa unaowapenda ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Akisimama anasali hizo tahajjudi usiku mzima, unamtizama wewe, unapata nini? Ni muamala wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika Uislamu na mwanamke ana fursa ya kuoa anayempenda. Kwa hiyo hata wanawake hawaruhusiwi abadan kuolewa na mtu ambaye hakumpenda, hawaruhusiwi kabisa mpaka ampende. Yuko sahabia ya Bwana Mtume Muhammad alienda kuwashtaki wazee wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika mume wangu, na mume wake alikuwa ni sahaba mkubwa, na hofia kumuasi Mwenyezi Mungu kupitia mume wangu. Mtume ambia kwa nini? Ambia ama namchukia, simpendi hata kwa bahati mbaya, kila nikitafuta pa kumpenda wallahi namchukia kweli kweli, hasa zile ndevu zake. Naam, ndevu ni sunna, lakini nazichukia hata akinigusa, na mwenyewe anaona nampenda. Mtume akamwambia alivyokuja kuposa, ulikuwa hujamuona kama hutompenda? Ulikuwa huna macho?
Akamwambia, ya Rasulullah, sikumpenda kabisa, lakini wazazi wangu walinilazimisha, wakasema kama unataka radhi zetu lazima huyu akuoe. Naishi kwa dhiki, sina raha. Mtume aliwakemea wazee wake, afu akaambia yule sahaba, taliqha, mpe talaka tena zote mutlaq. Rasul, kifaa changu, ambia hakutaki. Aya niloisoma nitairudia mwisho mwisho, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika ndoa Mwenyezi Mungu akaweka nguzo mbili hizi ziende sambamba, mawaddatan, mapenzi, mapenzi na mapenzi yasiyo upande mmoja, wa rahma, na kuna huruma maalum. Na haya mapenzi sio kama mtu na mshikaji wake, ni mapenzi ya mke na mume, ni mapenzi mpaka mapenzi yana daraja hizi tatu. Kuna mapenzi yanaitwa mafuriko katika mapenzi. Mapenzi yana mambo mengi sana. Naam. Mapenzi wakati mwingine ananyeshewa mvua. Lazima ujue vitu hivi Muislamu. Wakati mwingine anapata mafuriko ya mapenzi, kuna mafuriko ya mapenzi, na wakati mwingine kuna upepo ule wa kipupwe ule, sawa, kharifu, pepo ukaja spidi ukayapeperusha hayo mapenzi. Lazima vitu hivi uvitambue katika ndoa, vinapatikana ndani yake. Hakikisha sana kumpata mwanamke aliyokuwa muhimu sana katika maisha yako. Mapenzi Waislamu, nikah, ndoa ni vitu muhimu sana, ni vitu ghali. Usiolewe au usioe mtu ambaye wewe unamfahamu humjui, lazima umjue. Huyu bwana nilomsimulia alioa mke hamjui, anamfahamu. Kaoneshwa kwa simu, umeona kifaa hicho? Unaona shungi hizo kama Bi Khadija mkewe Mtume. Subhanallah. Sasa haya tunampa nauli aje? Utampenda. Basi akatumiwa kile kifaa ndani ya hijabu. Akaambia yule mwanamke, akshif hijabak uridu an arak, nataka sasa nikuone, punguza nguo. Mwanamke asema, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfadhna furujahun wala yubdina zinatahun. Ya ayuha nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Watu wameambiwa wajistiri, unaambia uniangalie. Inna lillahi, taka uniangalie. Watu takiwa wajistiri, unataka nini shekhe wangu? Shekhe akaona huu mtihani, nikuone sura, ambia nipe dalili. Dalili hana. Yule bwana akachukua kitu ndani ya hijabu. Hey, Uislamu wa ajabu wa design, hata kwa mtume hujatokea. Yalomkuta, kaingiza kifaa ndani, ndio kishaoa. Sasa wanafika huko ndani, kakuta mambo mawili na roho yake ikawa nyeusi kabisa. Kitu cha mwanzo, kamkuta mpenzi wake au mke wake kapata ajali ya moto, sikio moja hana. Haya vipi? Ambia usiulize, utakaniolewe na nani? La haula wala quwwata. Kitu cha pili, akakuta haya manyonyo yake, ana nyonyo moja. Naam. Akasema subhanallah, la ilaha illallah. Naam. Hata uwe mtu mzima utalia. La haula, astaghfirullah. Mtihani gani huu? Mtihani umeutafuta mwenyewe ndugu yangu Muislamu.
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Hakuna asokuwa na wake Waislamu, kila mmoja Mwenyezi Mungu kamwekea wake, kila mmoja Mwenyezi Mungu kamwekea wake. Naam. Mwingine ana ulemavu, atampata kijana mbichi kipofu, atamtaka. Sasa wewe hamuoni. Zamani alikuwepo mtu mmoja kijana ni mpofu wa macho, atafuta mke. Kila mmoja mimi sitaki kuwa kaida wake, mimi ni muongozi namna. Akatokea bibi akaambiwa, bibi mtu mzima kishafiwa na mumewe, mjane, ambia yuko kijana shabab mzuri, ataka mke na uzee huu atanitaka kweli? Ambia ni mcha Mungu alafu haoni. Ambia inshallah huyo leteni mie, na uzee huu nitake makubwa. Kila mmoja na klasi yake, hiyo ndo namba yangu. Kijana akaambia kifaa hiki kizuri kweli kweli, ambia inshallah, alhamdulillah, hamjui. Wakaoana, lakini sio macho ya kuzaliwa nayo, alipata tu tatizo. Baadaye akapata ripoti kuna Wachina madaktari bingwa wanatibia macho. Akaenda kwa mkewe kikongwe, akaambia mke wangu, peleke kwa madaktari hawa, angalau wanichune haya macho na mimi nione. Wanasema lazima uone. Bibi kawa mkali, utaka uone nini? Shida yako nini? Kama maji na kubandikia unataka nini wewe? Una shida gani? Ambia angalau nikuone na wewe mke wangu. Ambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siku ukiniona talaka siku hiyo hiyo utanipa. Sasa utasema kumbe mimi nimeoa mtu mzima. Usioe mtu ambaye hujampenda, itakukosti baadaye. Baadaye utamchukia zaidi, kwa sababu umemuoa mtu ambaye kwa hakika wewe mwenyewe yule mtu umemfahamu hukumjua. Jambo jingine katika posa, yatakiwa pia mtu uulize hayatu imaniyatihi, imani yake. Hivi ni vitu muhimu sana. Baada ya kusha kujua, uulize imani yake, anasali wapi? Kuna mmoja alishawahi kunishtakia mimi, naam, aliolewa katika mji mzuri, mji mtukufu, mji wa kiilmu, siutaji. Mwanamke huyu baada ya kuolewa na mume wake huyu ameishi tena, wanawake wawili walinishtakia haya. Mwanamke anaumwa, anaamka hana nywele, akapata mtihani mpaka hizi za huku zimetoka hizi, subhanallah. Mwisho kabisa yule mume wake akamwambia, natubu kwako, astaghfiruka, nakutaka msamaha, afwan, samihni, kuanzia leo anti taliqa, qad batattuki thalatha, talaka tatu nimekuacha. Ambia subhanallah, nimefanya nini? Akaambia hujafanya chochote, mimi kiukweli sikuwa na mpango na wewe kukuoa abadan, mapenzi ulionionyesha. Ambia uongo, mimi ni mchawi, mimi ni mwanga. Katika chama chetu cha wachawi tulikuwa tunamtafuta mtu wa kumla nyama, tumfanye kiti, tumtie msukule. Tukaona we nyota yako ni kubwa, nikatumwa nikuoe. Na wale ndugu zote nilokuletea uongo, ndugu zangu wewe huwajui. Umeona madhara yake haya? Sasa kila ukizaa watoto tunawala nyama, lakini we nimekushindwa, malaika wako ni mkubwa sana, nime appreciate. Kwa hiyo wewe nenda zako, uliki nyama wewe. Mpaka leo anaumwa maskini, na nilipata kumfanyia tiba. Ndio maana nikakwambieni msiwe mnaowafahamu, ni hatari hii, ni hatari hii Waislamu. Jambo jingine, usimuoe mtu mpaka ujue historia yake ya kimahusiano, ya kimapenzi. Naam, Ushawahi kuolewa? Umeachwa? Sababu zake ni nini? Umepewa talaka? Niyo ni ushahidi. Kuna watu wamepata kesi kuoa wake za watu, na mwanamke kishapenda atakufunga huyu, atakudhalilisha. Na hata upande wa mwanamke pia, huyo anayekuja pamoja ni ustadhi, asinyamazi nyamazi. Na shangaa sana wanawake Waislamu wa siku hizi hawaulizi, yeye anainama kinywa, inshallah nishakubali. La, aje shangazi yangu akae ukumbini nimuulize maswali. Ustadhi, utaka kunioa? Nakubali. Ushawahi kuoa? Naam. Una wake wangapi? Naam. Sijawahi kuoa. Okay. Una mtoto? Huna mtoto? Ile hawaulizaji hizi. Unamkuta alokuja kumuoa na watoto 20 wa zinaa mtaani, baadaye wanakuja kumsumbua huyu binti. Umeolewa, unajiona una haki. Sisi tunaambiwa hatuna mirathi, tutakuwa na hiyo nyumba na kuambia. Mwanamke hana raha tena. Mwanamke hasa wanawake na wahurumia, waulize mapema, kwa sababu ukishaolewa kutoka sio rahisi. Kuna watu msimamo wao, mimi najua kuoa sijui kuacha. Wapo hawapo? Think before doing everything. Fikiri kabla ya kutenda chochote. Na ni hadithi ya Mtume hivyo, hakuna uchamungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Ukitaka kulitenda jambo, unaolewa, unaoa, fikiria mwisho. Fa in kana khairan famdhi, likiwa lina usalama ilo tekeleza. Wa in kana sharran fantahi, ikiwa lina ubaya liwache. Mtu jua historia yake, mtu jua mahusiano yake. Usikubali kuchukua mtu wa kuunganishiwa. Na kuna baadhi ya wanaume kashampenda binti, binti hataki, anaenda kuhonga hela kwa mashangazi, wanamsema yule binti, wanampa hope, matumaini, amali. Usijali, huyu lazima utamuoa huyu, au utamuoa. Anaongeza hela tena, anaona ni sifa. Usimuoe usompenda, asokupenda ni hatari. Na kama yuko anayempenda atakufanyia kitu kibaya sana baadaye. Hasa wanawake. Wanawake wanafikia pabaya sana, kwa sababu nasema tena, bora uchumba uvunjike kuliko ikavunjika baadaye ndoa. Unajua kwa nini ndoa zinavunjika? Uchumba haukuwa imara, na mnapata dhambi kuivunja ndoa kwa sababu kama ndoa yenu hamkuisimamisha vizuri, wanaopata tabu baadaye ni watoto. Kitaalamu anasema mtoto hupungua kasi yake ya akili anapokosa kulelewa na wazazi wawili kwa wakati mmoja. Mtoto kila mwanaume anayemuona tu baba baba, ambia we, yule sio baba yako. Mtoto anafikiri vipi, anafili vipi katika nafsi yake? Umuulize mama yake, kwani mama baba yuko wapi? Ambia kasafiri, atarudi. Kila siku unamkuta mwanamke anaanza kulia mwenyewe peke yake. Na mwanamke hatumuombei mabaya, lakini akiachwa kuolewa ni issue, kwa sababu tabia za wanaume, hakuna anayependa kula mifupa ya mwenzi wake. Kila mwanaume anataka mke mpya, na kuna wanaume kazi yao kuonjaonja, anaoa anaacha kwa sababu ana hela. Sasa ni wakati sahihi, hakikisha sana usifikirie mahari, fikirieni huyo anayetaka binti yetu, mnamjua. Ndio maana Mtume akasema atakapokujieni mtu ambaye mnairidhia khulqahu wa dinahu fazawijuhu. Kwanza tabia, pili dini. Sisi tunatizama dini, tena dini imewekwa mwisho. Khulqahu, khulqu yake vipi? Mnamjua? Anasali pale msikitini, alokuambia tabia nkuswali peke yake nani? Nani kakwambia hivyo? Tabia na kuswali mbali, japo kuswali miongoni mwa tabia nzuri. Kisa kaja na sijida kama chapati, muozesheni huyu, atakuwa shekhe mkubwa. Inawezekana akawa shekhe na vituko kwenda mbele.
Na leo sisemi vibaya, lakini utakuta hao walimu wenyewe ndo wanaoa sana na kuacha sana. Jamani, kweli si kweli? Lakini sio Sheikh Abubakar, yeye yuko na bibi yetu mpaka sasa. Sallu ala nabi. Umeelewa jamani? Kuna kitu kinaitwa mafuriko katika mapenzi. Mafuriko katika mapenzi. Mapenzi mara nyingine yanakuja kwa kasi ya hali ya juu, watu kuchumbiana, yakaja spidi yakaongezeka mpaka level ya mwisho. Mapenzi yana kasi kubwa mpaka wale wanaotaka kuoana hawapeani muda tena wa kujuana. Unamkuta mtu kashampenda mtu wake, kila anachokifanya shekhe, anapiga picha anamrushia, kila ugali na mlenda ndio nakula sasa hivi. Anaenda chooni usiku, anapigia video call, naingia toilet kidogo, naingia, unaniona eh? Angalia nimevaa bukta, umeona? Umeona? Wow. Ah. Haya basi ngoja kwanza niingie, alafu ngoja nipate raka mbili. Kila kitu anaonesha hapo, roho ya mapenzi ya hali ya juu kweli kweli. Au wakichati usiku mdogo wanasema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajr qif la tatla. Ya lailu tul, usiku kuwa mrefu. Watu wanachati hapa tu, umeiona hiyo, umeiona hiyo, mimi nakuwa una msiara wewe namna hiyo. Wa ya naumu zul, usingizi simama usije, na alfajiri stop, usije, faster faster, tulia. Usiku una mambo yake morawidai. Hata akitaka kulala lile shuka ataka kujifunika lile, ndio nataka nilale hivi, basi omba dua ya kulala. Haya haya haya, ndio nalala hivyo, haya nalala. Naam, mapenzi ya hali ya jamani, yapo hayapo? Ale chipsi sasa mpaka anaenda Kariakoo kazini, akipanda daladala ndio tunagombania hapa, naingia nipo kituo cha mwendo kasi, nimekaa kaa kidogo, hebu nione, nipigie picha basi. Anakuona, anakuona. Haya mapenzi yanaitwa mafuriko. Katika kitaalamu yanaitwa mapenzi haya yanaitwa ishq. Ishq, mapenzi ya hali ya juu sana, watu wana ishq. Sasa mapenzi haya ni hatari. Muislamu anatakiwa aishie daraja ya nne katika mapenzi. Daraja ya mwanzo inaitwa taalluq. Ukipenda kitu ukiganda unaitwa umetaallaq. Hii ni sehemu ya mapenzi, taalluq. Mpaka wewe vipi umeangalia? Ah, umeiona hii movie hii? Umetaallaq, umeganda mpaka madenda yanakutoka. Hii inaitwa taalluq. Kumpenda mpenzi wako inaruhusiwa, hasa mke, sio mpenzi, mke. Au unayetaka kumwoa anasema umpende kwa asilimia zote, taalluq. Kila saa utaka kumuona tu, taalluq, taallaq naye. Hodi, yupo, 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 hayupo, hebu nione kama hayupo kweli. Hayupo, wala utaallaq naye tu, kila saa unamtizama, inshallah Mwenyezi Mungu nipe huyo. Sio anaziwa moja ufikiri utataallaq. Mwenyezi sema please wait. Daraja ya pili inaitwa sababa kama in yanzil min qimam aljabal. Sababa kama maji yakishuka yana spidi, ukiyazuia yatavunjilia mbali ukuta. Sehemu ya tatu inaitwa gharam. Allahumma sirf anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama. Gharam ni kuganda. Daraja ya nne inaitwa shaghaf. Mraatul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Shaghaf ni mapenzi ya kuwa, hapo ndo mwisho. Ishki ni kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad, nahnu ushaqu nabii. Lakini ishqi, ukimpenda mtu, hii inaitwa mafuriko katika mapenzi.
Na hapa umependa bila kiasi, yanaingia kote kote kwa mke na mume. Ukiulizwa shekhe za asubuhi, mke wangu. Shekhe utakwenda mke wangu, mke wako bila kiasi, shekhe wangu unaiba au una dhulumu mke tu, mke tu. Yuko bwana mmoja anaitwa yule Kaisu Leila, Majnun Leila, alipenda bila kiasi. Kupenda gani huko? Alikuwa akipita kwenye nyumba ya kina Leila anaibusu, kwa sababu Leila akafungiwa ndani. Wow, ilibusu mpaka ndani, limekufikia poli. Ushalipata ilibusu Leila. Hey, Leila, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, hasbi hasbuha hasbuha hasbi wa ana qalbun wahidun. Anasema roho yangu ni yake na roho yake ndo yangu. Lakini Leila hamtaki huyu bwana. Kinachomtosha Leila hata mimi kinanitosha. Kama leo ajisikii kula na mimi sili. Siku moja watu wanapewa tende hizi tamr, Leila anawapa watu tende, na ikapanga foleni, Leila, Leila. Leila hampendi huyu bwana, unanipendea nini mimi sikupendi? Basi ile karai la tende la chuma akamtandika la kichwa, tip, kazimia. Watu ile kuamka atajua atakasirika. Akawaambia watu, wallahi zile kokwa za tende ambazo Leila na mkono wake laini kakupeni muonje mkono ghali, ama zile tende sio tamu kama ile beseni alonitwanga nalo, ama lile ni tamu kweli kweli, wallahi, kwa sababu kanipiga Leila wallahi. Ndio wale wasema kofi la mpenzi aliumi atakuwa huyo. Watu wakambia we mwenda azimu majnun. Akasema ala, ama mi kama kumpenda Leila ndo nimekuwa mwenda azimu. Zadani Allahu jununa wa zadakum siha, Mwenyezi Mungu aniongezee tena niwe kichaa kabisa, alafu nyinyi akupeni afya mzuri. Ma ladhata alaisha illa limajani, hakuna utamu wa maisha. Wanaojua wenda azimu kama sie hapa nimekufa nimeoza. Hii inaitwa ishq, mafuriko katika mapenzi. Juzi nilienda Dazu kule, niliona Sara paa wale, nimemsogelea karibu paa, macho yake mazuri kweli, macho ya paa meusi mazuri katika wanyama. Basi huyu Majnun Leila aliwaona watu wamebeba paa, akawaambia huyu paa mnapeleka wapi? Ambia tunaenda kuchinja. Akatoa panga hivi, ambia nitakuchinjieni sasa hivi. Akaambia kwa nini? Ambia kwa sababu haya macho yake yanafanana na mpenzi wangu Laila. Hiyo ndo tatizo. Watu wakamwachia na mnyama wake kwenda mbele, kamwachia yule mnyama, yule mnyama akaanza kuondoka. Ambia nenda zako, huwezi kufa, una macho kama Leila. Mbuzi. Na yule paa akamtizama huyu bwana, akamkata jicho, akasikitika, ambia subhanallah, wallahi ainaki ainaha wajitu kijiduha ghazal, we paa wewe, wallahi macho yako sawa sawa na ya Leila, hata hii shingo yako unaona ilivyonyoka hivi kama ya Leila. Sasa akivaa na ule mkufu wa dhahabu, subhanallah, sema mguu mmetofautiana, wako unakwato, wa kwake mnene kidogo. Bai wao mnyama. Mpaka watu wakamwambia haya, twende zako Maka ukaombe dua Mwenyezi Mungu akuepushie mapenzi mabaya ya mafuriko katika mapenzi, utaumia na presha nyingi hizo, tunawapenda hivyo. Wakaenda mpaka Mash'ar al-Haram Maka pale, haya, omba dua, omba dua, sisi tutakuitikia amin. Watu wakatoka zake mpaka Maka. Maka dua inakubaliwa, omba basi. Alhamdulillahi rabbil alamin, watu wanaitikia amin, wassalatu wassalamu ala rasul amin. Sasa omba Mwenyezi Mungu niondoshee mapenzi katika kifua. Akasema ya Rabbi, ninachokuomba niongezee tena mapenzi ya kumpenda huyu jamaa, na kila anayetikia amina umrehemu ya Rabbi. Watu wasema amin, yakazidi. Kwa nini tunakatazwa mafuriko katika mapenzi? Kwa sababu mafuriko katika mapenzi yanaleta uuaji. Watu wanakufa kwa mapenzi, Watu wanapoteza mali kwa mapenzi, wanachanganikiwa. Waarabu wanasema Israel hub tahsulul hub, mapenzi yanapandwa. Panda mapenzi uvune mapenzi. Ina maana vipi utayapanda? Hasa kwa mwanamke unavyogharamika. Anakuja kijana ambaye nimesema hatumfahamu, tunamjua, anamtafuta binti. Mabinti wamekaa kupokea tu, ndio sunna. Anampelekea binti zawadi, anampelekea binti maneno mazuri, anampelekea binti kumsifu. Kuna watu wanajua kusifu masaa matatu, maneno mazuri ya ajabu, sijui hata ndio kutokea wapi. Yani wewe nakuambia wenyewe vijana nasema mpaka kaingia kwa laini mwenyewe mtu mzima mzima. Vocha kugharamika, simu ghali, iPhone, simu hii bwana 500,000, milioni. Haya yanaitwa mafuriko katika mapenzi. Mwanzo mwanzo anamsikiliza, hamuelewi, anamtongoza, anamkatalia, nikome, sitaki. Wenyewe wahuni wana maneno yao, wanasema mwanaume hauliwi na kirungu kimoja. Kwa hiyo ukipigwa cha kwanza nenda tena, kaza, wanaenda. Anamwambia nyimbo, ulisikia binti watu, nyie wanaume nyie mna matatizo. Ndio hivyo, tumeumbiwa matatizo, utaniua mtoto wa mwenzio, na akalia uongo kidogo, mimi nakwambia. Basi anaanza kumuelewa, anaanza kumsifu mwanamke ili upate kumchukua, mpe sifa zake, mpe sifa zake tu. Yuko bwana mmoja kwa hakika alimchukua mke wa mwenzi wake kwa kumpa sifa, tabasamu tu. Tena huyu bwana hakuwa mtu wa dini hivyo, alipita tu mtaani akamwona binti akasema, ama huyu mwanamke mrembo mzuri, lakini mumewe hakuijua ile thamani yake. Alipopita tu, shemeji, vipi hali? Mzima? Mashallah, mzima shemeji. Hamjui? Asema naam, shemeji yako mimi mtu nakaa mtaa nyuma tu hapo, usishangae sana shemeji. Alhamdulillah, Allah atie baraka inshallah. Wana inshallah zao hizo. Mwanamke anauliza, huyu ananijua? Hata wewe lazima ushangae. Bashasha hizi za asubuhi. Aliporudi jioni, shemeji, narudi kazini, wanangu hawajambo. Shemeji, Mwenyezi Mungu atie baraka, Mwenyezi Mungu akudumisheni kheri, akutilieni baraka. Haya shemeji, mimi naondoka. Huyo kesho alipopita kazidisha, mashallah, akaanza kusifu, shemeji hodari, unajua kazi. Maanake wanasema kitaalamu inatakiwa umpate mwanamke ambaye anajua kazi zake za mikono. Lazima mwanamke ajue kazi za mikono, kazi ndogo ndogo, unadhifu. Na kama haziwezi hata kitanda kitamshinda kutandika, na atashindwa hata kujisafisha mwili wake. Lazima umpate mwanamke ambaye aheshimu ndugu zako kabla hajaingia, na mwanamke naye atafute mume wa hivyo hivyo vile vile. Naam, akamsifu kidogo, mara muda mchache, siku nyingine yule mwanamke mpaka anakaa barazani kwa maksudi, anamsubiri yule shemeji, mbona hapiti aniongeleshe, ana maneno yule kaka, sijui Mchaga yule, sijui Mpogoro yule, watu wa wapi wajanja, mashallah, wakaka wazuri. Huku kwa mume wake akirudi, mume kanuna tu, uso wa mbuzi, stone face. Mume wangu za asubuhi sijaziandika. Mume wangu kwani ugomvi? Ah, niache, niache, nakwambia niache. Basi basi basi, sio basi bwana. Akipita msela, mashallah, shemeji, tabasamu mpaka huku. Siku nyingine akaomba namba za simu. Shemeji, kama hutojali, pe namba za simu tujuliane hali. Halafu Utaniambia muda gani nikupigie? Akatoa namba za simu, huku anapata faraja. Mwanamke vitu vidogo tu ndo kuwekeza kwenyewe, vitu vidogo vidogo tu, wala hawataki vitu vikubwa. Nikwambie kitu, mwanamke maneno mazuri kwake ni jambo kubwa katika maisha yake kuliko kumpa utajiri wako wote. Wanawake wanatafuta maneno mazuri, na maneno mazuri hakuna. Na mwanamke huwa haelewi lile somo kwa kufokewa, hatuwaelekezi vizuri. Muonye bila hasira, mwelekeze, mvumilie mpaka ajihisi. Huyu akupita tu anaonesha mambo mengi. Akatoa namba ya simu, dakika 5 ni nyingi, akamtupia vocha ya shilingi 5,000. Akapiga, halo, mbona umenirushia hela? Akamwambia, we shemeji yangu, hiyo vocha hata hamna tatizo, mimi na we sina nia mbaya. Wenyewe wasema kiroho safi kabisa. Siku mbili tatu, 50,000 kanywe soda. Ikaenda mara kauteka moyo, akampa mafuriko katika mapenzi. Na mtu yoyote akichukua chako una uwezo wa kumwambia unachokitaka. Siku nyingine akampa live, shemeji sikiliza bana, hapa mjini bana, we kwanza ni mzuri shemeji, uzuri uko we ni mzuri wallahi, ila mwanaume wako darueshi hajui thamani yako. Mimi nitaka nikuoneshe thamani yako, tutoroke tumwache. Wakatoroka. Huyu bwana akalia, we katafuta vituo vyote vya polisi, mke wangu kaibiwa. Akamwambia umehifadhiwa shekhe, mshukuru Mungu wewe. Watu washahifadhi. Tahamaka siku mbili tatu, yule bwana akamtengeza yule mke wa mtu, akapendeza, akavutia, anakwenda naye kutafuta nguo sokoni, anarudi. Mara wakapita kwenye kituo, wanaume wamekaa kibao. Yule bwana kwa sababu yuko na gari, yule mwanamke akasema pandisha kioo cha gari, yule ndo mume wangu asije akaniona. Asema hapa ndo nilikuwa napataka, fungua mlango, shuka. Aliposhuka wanaume tena unaona wakiona wanawake, ah, mashallah, neema neema almaula, wenyewe wanasema hivyo, mmeona kitu hicho? Wallahi hata yule mume wake kamsahau, ambia ah, kama ndizi mweupe. Yule bwana akamuita, brother njoo, unamjua huyu? Ambia wallahi simjui. Una uhakika? Akasema kama alikuwa mke wangu yule au dada yake. Akamuita fulani, akaitikia naam. Akasema bwana mke wangu ule. Ambia a, wanaume hawagombani bwana, njoo tuongee kwa herufi kubwa. Kwanza sio mkeo ndo maana umemsahau, sawa? We sema tu nikupe angalau milioni 2 tufanye aishi, lakini ukituona usitusogelee, la sivyo hupati milioni 2 na huyu mke umpati. Umeelewa bwana? Akasema basi acha nifikirie kidogo, haraka haraka piga hesabu. Akasema bwana wewe nipe tu hizo jiwe zangu 2, alafu inshallah tupige Fatiha, yameisha baba. Sasa mwanamke ile pipi ya shilingi 100 wallahi ni jambo kubwa sana. Sasa mafuriko katika mapenzi yanavyotokea ajali Waislamu, unakuta mtu kampampu mwanamke mpaka mwanamke roho yake ikakaa katika hali ya kutamani sana. Ndio maana nikasema mafuriko katika mapenzi usizidi. Inafikia stage mwanamke anamwamini mtu anayemfahamu hamjui, pengine walipatiana huko FB kwao huko, mpaka anamtoa ndani kwao, geti kali huyo. Eh bwana, sikiliza, naam nakusikiliza. Sasa toka. Ah, saa hizi itakuwaje? Hutaki kutoka kwa ajili, basi nitafanya, lakini acha hao wambea walale. Unajua wambea nani? Wazazi wake. Mtauna noko anoko sana, wacha walale, afu nitakuja inshallah, usijali. Fanya faster baby.
Mpaka uchu uishe, jitahidi wallahi, yani nakuambia nakuja, nakuja, shauku inaisha hivyo. Sijui shauku ya kitu gani. Tahamaka saa 8 za usiku, hii inaitwa mafuriko katika mapenzi. Mtu ananyata ananyata, huyo anaondoka. Haijalishi wanakwenda gesti, hiyo gesti si haijambo, pengine ina usalama wa sheria, anakwenda geto kwake. Mtu ambaye hamfahamu anamjua, hamjui anamfahamu tu. Mwisho akifika kule geto anakutana na wanaume 6 wamejaa geto zima. Vipi bebi? Ambia hakuna cha bebi. Wafikiri simu ya milioni 1 nitaitoa wapi mimi? Kila mmoja huyu kachanga buku, huyu buku, huyu buku, kitu kimeeleweka. Wape watu haki zao. Sio wanabakwa na wanakufa. Haya yapo au hayapo? Mafuriko katika mapenzi. Hata wanaume, utakuwa una pesa, mwanamke atakuonesha kila kitu, utakuja juu, utatekwa. Shekhe wangu, uwe na kiasi katika mapenzi. Waislamu, kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia katika wenye kuoana mapenzi na huruma. Mapenzi ni jambo kubwa sana katika wenza, na kama nilivyokwisha kusema, kwa kweli Mtume ametusisitiza sana mtu asiishi maisha ya peke. Hakuna maisha ya pekee, mpaka akasema hakuna uruhubani, hakuna utawa katika Uislamu, na akasema ndoa ni mwendo wake na ni mwendo wa mitume waliopita, annikahu sunnatil anbiya. Lakini ni nafuu mtu kuishi mjane kulikoni akaingia katika ndoa isiyokuwa sahihi, hatofurahia maisha yake. Hata Mtume alisema wa min shiqawatil mu'min mar'atan su, katika mashaka ya muumini ni mtu kupata mke asiyokuwa sahihi kwake. Na ndio maana nikasema afadhali tuvunje ule uchumba, kwa sababu uchumba murawida, nkutizamana ni kutafutana. Hata kama kuna gharama zimepatikana, hata kama tumesafiri kumtafuta huyo mchumba, kuliko tukaivunja ndoa baadaye, kuna baadhi ya watu wataathirika sana. Vijana tuwe makini na mahodari katika kuteua. Kuna wenye kusema mjini ni shule, na hapa Dar es Salaam kuna mambo mengi mazuri na mabaya, na ndoa za leo zinafeli. Ukifanya bahthi, uchunguzi, miezi 6 zimedumu mwaka, na mwisho utapata jina baya, oa kuacha, muua nyumba, yani anayeolewa na kuachwa. Katika mapenzi, katika kufuatiliana, mara nyingine mapenzi yananyeshewa na mvua. Yakiwa na mafuriko katika mapenzi, watu mnaongea na simu muda wote, mnachati sana, kila unachokifanya mnarushiana, kila kitu ukienda uani unajipiga video call ili yaone mpenzi wako. Lakini hasa kuna mambo yafuatayo. Kuna baadhi ya wanawake lengo lake anataka aolewe, apate mahari, apate zile milioni na kabati na vitanda. Akishapata anaanza kuleta mvua katika mapenzi. Unamkuta binti mdogo lakini ashapata vyuo 4, kashaolewa mara 4. Hiyo tabia hiyo ipo, na umeingia mkenge kukutana na mtihani huo kwa sababu ulimuoa unayemfahamu hukumjua, na kwa sababu umeunganishiwa. Usiwe mtu wa kuunganishiwa mpaka umjue. Hii ndio sheria. Utalia kwa sababu ushapenda. Maidia, nikufanyie nini? Utaenda kwa walimu kila kona, mke wangu kila kitu nampa.
Wallahi ananitoa machozi, mimi na pressure inapanda na itapanda sana. Kwa sababu mwenzio ndo tabia yake. Waswahili wanasema kunguru hafugiki. Unasema lakini nimemkuta mwari kabisa. Naam, ndo tabia za mwao, ndo tabia ya dada yake, ndo tabia ya mama yake, yeye ataacha wapi? Na ndo maana kitaalamu katika murawida uchumba, kwa mwanamke haruhusiwi au haipendezi kuolewa na mwanaume ambaye anaishi kwao, kula kulala kwa baba na mama. Mazae sosi basi ochai basi kidogo hiyo, kula kulala kwa baba, hana maisha. Allah mwenyewe ashasema watu wasioe hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu, kwa sababu sunna wa bima anfaqu arrijalu qawwamuna bima faddala Allahu wa bima anfaqu. Mwanaume atamkawimu, atakuwa bosi wa mwanamke, atakuwa msimamizi wa mwanamke kwa vile Mungu alivyowafadhilisha na wanachokitoa kuwapa, we huna. Inafikia stage kwa sababu binti keshapenda, mpaka ile mahari anamlipia mwanaume. Hamjai kuona hiyo? Fanya basi huo mpango fasta fasta basi, namna gani nilete au vipi? Maanake anaona hata aibu aibu. Zikatolewa milioni 2, binti akakopa kazini kwao, shika katoe mahari. Akija anazitoa kibabe babe, sijui mkaja wa mama, sijui koti la babu. Maana katika mahari za siku hizi kuna vitu vingi, sijui kuna mlango kwa kulala wazi, kaulaza nani wazi huo mlango, iko koti la babu sijui lazima nalo ulitolee kitu kidogo. Hamjui vitu hivyo? Kuna mkaja wa mama ndo zawadi, kwani lazima zawadi? Ikramu inaombwa, kisafula ndevu. Kuna vishindo vile, yaani unaambiwa vishindo kwamba ulikuja kumchumbia ulinyata usiku, na hiyo nayo faini. Sasa anakuja kijana pale anaonekana anazo, watu wanazila tu bila huruma, maskini ni hela za binti, maskini ya Mungu. Huyu bado hajaweza, huyu haitakiwa aoe. Ya mashara shabab man istata'a minkum albaata falyatazawwaj, atakayekuwa na istitaa, uwezo wa kuoa. We bado huna uwezo, kula kulala kwa mama. Na we mwanamke ukiingia kwa mtu huyu, kwa hakika utamtunza we. Mnanielewa sawa? Utamnunulia nguo, utatafuta hela ya kula, na mwisho atakimbia. Changamoto inayokuja, wewe ndio utalea watoto, utahangaika nao, utadaiwa kodi ya nyumba, kwa sababu umeingia na mwanaume sio sahihi katika maisha yako. Unakaa wapi? Hapo kwa Bimaza. Hapo Bimaza ndo mama hivi. Yule anayekaa kwa wazazi wake anawatizama, hawana mtu wa kuwahudumia, huyo hana tatizo, lakini mahari atalipa baba mjomba, na hela ya kula. Kitaka kwenda auti, basi ngoja nitamwambia mzee anipe hela kidogo. Nini? Matatizo makubwa sana. Naam. Lakini pia vile vile huruhusiwi kumuoa mwanamke ambaye hajakomaa kiakili na kihisia, na yeye haruhusiwi kuolewa na mtu hajakomaa kiakili na kihisia. Ndoa nyingi za leo zina changamoto kubwa kwa sababu utoto mwingi. Mtu yuko tayari kuvunja ndoa kwa sababu hajafanyiwa happy birthday, huja share siku yake ya kuzaliwa, ndoa inavunjika. Yapo haya, hujamuishi, wenyewe wanajua vitu vyao huko, sijui mnanielewa? Kwa sababu leo sijui ni kitu gani hamjaenda out, ananuna ikibidi ndoa inavunjika. We siku yangu hujaja kunilisha keki, ala, utoto mwingi. Sasa mvua katika mapenzi, mvua katika murawida inavyonyesha, unakuta mtu anapunguza connection, mhemko wa hisia na wewe. Kuna baadhi ya watu wanaolewa kwa sababu wanaona aibu, hapa ulipofikia hawezi kukukataa, lakini hajakupenda. Nimesema Ajali sio kugongwa na gari peke yake, hata kumwoa asiokuwa sahihi kwako ni ajali kubwa sana. Mmenielewa jamani? Hiyo nayo ni ajali hiyo. Umeweka mzigo ndani sio sahihi kwako, hiyo ajali hiyo. Ukiona watu wafunge misikiti usema saa hizi muda bado mnafunga, mnakimbilia wapi? Kuna ajali umeiweka nyumbani. Kuna ajali umeiweka nyumbani. Naam. Usioe asiyokupenda ni hatari. Usioe usiompenda baadaye hutompenda zaidi. Kwa hiyo mvua katika mapenzi unakuta katika mahusiano yenu yanapungua. Hasa kwa wanaume ni walaghai. Mwanaume mara nyingi, mwanaume anayekupenda anakuoa, ama mwanaume anayekuzini mwanamke, huyo hajakupenda. Na wengi anakuja gia ya kuoa, lakini kuna kitu anakitaka, ataka kiangalie kikoje mazingira yake. Ole wake akipate, akishakipata umuone. Dalili yake mvua katika mapenzi, zile chati. Wewe maneno kibao, message, umeamkaje za asubuhi? Sija nakupenda. Yeye utasikia tu okay. Yaani ndio hiyo, ndio ashajibu hivi. Okay. Utasikia biz, anaandika biz, kaneno hata ile bize kwa urefu ana biz. Ukipiga simu nyingi hapokei. Umeshafahamu vizuri? Ukimpigia, nilikuwa nimeisahau simu afu nimeweka silent, ilikuwa charge. Akiamka asubuhi amezidi sana, hai. Hilo tu ndio ishapita hiyo. Basi wewe ukiiona ile hai yake hizo message na kuambia maneno kibao, yeye mwisho okay. Bahati mbaya akwambii sikupendi. Hilo ndo tatizo lao vijana. Tatizo lake akwambii mimi na wewe basi. Hilo ndo tatizo lao. Sijui amerogwa na nani. Unakuta yanaanza kupungua. Na wewe usivyojielewa, washamroga, hantaki tena, mambo ya ndoa hakupendi tena huyu. Hiyo inaitwa mvua katika mapenzi. Waislamu, sehemu ya mahusiano ni sehemu muhimu sana. Tusioe wala kuolewa na tunaowafahamu, tuoe watu tunaowajua. Kuna wengine ni wachawi, lengo lake haikuwa ndoa, atakufanya vibaya. Kuna mwingine ni jambazi, atakufanya vibaya na utasababisha hatari kwa afya yako na watoto kwa ujumla. Hakuna maisha ya mtu pekee, lakini umepewa neema ya macho, umepewa neema ya akili, uwe na subira. Ndo unakuta kuna kitu ni muhimu sana, istikhara. Amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-istikhara wa allamana aidan fi umurina kulla kasuratin min al-Qur'an al-Karim. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha swala hii ya kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotufundisha sura kama katika Qur'an, idha hazama minkumul amr au ahadakumul amr falyarka rak'atayn min ghairi al-fariidha. Mtu akiwa na jambo, jambo lenyewe bado hajapata uhakika wake, asali rakaa zake mbili ambazo sio sala za faradhi. Kisha sali rakaa mbili hizi kumtaka mshauri Allah. Katika tahiyatu pale ataomba ile dua, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kunta ta'lam, ikiwa wewe ni mjuzi ya Rabbi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, fa in kana hadha al-amr khairun li fi dunyaya wa akhiraya. Mwenyezi Mungu, ukiwa unajua hili jambo ninaloendea, huyu bibie ninayetaka kumuoa, au bibie atasema huyu mume anayetaka kunioa, ikiwa hili jambo lina usalama kwangu kwa maisha ya dunia yangu na akhera, faqdurhu li wa yassirhu li, ya Rabbi, likadirie na litilie wepesi wa hali ya juu.
Wa in kunta ta'lam, na ikiwa unatambua hadha al-amru sharrun li fi dunyaya wa akhiraya, hili jambo halina kheri kwangu. Siku hizi nikwambieni Waislamu, maneno wanasema hakuna anayetaka kuolewa siku hizi, kwa sababu kwanza zinaa imekuwa rahisi kuliko ndoa. Huu ni ukweli usiopingika. Kwa hiyo atakayekuja live nataka unioe, mtizame kwa macho mawili matatu, afu mshauri Allah, kwa sababu siku hizi mtu anakutizama una kijinyumba chako chanika cha vyumba viwili, anakitolea roho hicho, anataka umuoe. Ukikaa na mtu mwezi tu atakutafutia visa umuache mahakamani, kanioa nyumba yetu ile pale. Unauza nyumba, yapo hayapo. Siku hizi kumebaki matatizo kila upande, matatizo. Kwa hiyo lazima watu wawe makini. Unamshauri Allah kwa rakaa mbili, ikiwa hili jambo halina kheri, fasrifhu anni wasrifni anhu waqduri alkhaira alladhi haythu kana thumma rdhini bihi, basi niepushe na hili jambo ya Rabbi, na lenyewe liweke mbali na mimi, na kama kuna kheri nyingine ilete hapo hapo. Unajiombea dua. Istikhara katika jambo inasaliwa mara moja, na istikhara sio kuoa tu peke yake, katika kila unalotaka kulifanya. Lakini pia katika kuoa ni muhimu zaidi, kwa sababu ndoa au mapenzi ni kitu chema, lakini ukikiendea kwa pupa kitakutoa roho, kitakudhuru, utajinyonga, utafika pabaya, utagombana na watu kwa sababu ya mapenzi ya roho yako. Kwa hiyo uwe hodari wa kuteua. Umeelewa Waislamu? Kuna mlango unaitwa babu karahiyatun neema, wanazuoni wameutaja wakasema research ya Kiislamu inaonesha hata watu hunyanyuka kimaisha kwa lile tendo la kuoa, na utakuta hata wengi wenye nyumba, umeelewa sawa, hawakuzipata kabla isipokuwa baada ya kuoa. Ila wakasema kuna baadhi ya nasabu ukiziendea, e bwana, kama huna kitu hupati tena, na kama unacho unakuta unafirisika kabisa. Sio mambo ya kuingia ingia hovyo hivi. Wewe unagharamika vipi? Utaka kuoa ukaenda kwa shekhe wako, kwa imamu wako, mitaka kuingia ili jambo kubwa, hebu nipe irshadati zako ustadhi, nipe instruction, miongozo, naingiaje? Wewe ukishapenda tu basi, hata hiyo istikhara baadaye, hata hiyo istikhara ikikwambia hivyo za mimi nitafanya hivi tu, itakuwa shetani. Istikhara inaswaliwa mara moja, wala hakuna kuswali siku saba kwa ajili ya istikhara, mara hii, na lazima jibu upate. Na jibu la istikhara linakuja moja kati ya mambo matatu. Tunaelewana eh? Njia ya mwanzo, istikhara unasali pale unapotaka kulala. Tena nikwambie, si lazima useme hayo maneno Kiarabu. Kama hujui sema Kiswahili pia, Mungu anasikia. Sema kifupi tu, Mwenyezi Mungu nakushauri, nimempata binti, naona anaswali, vile vigezo vya nje naona sawa, ya Rabbi, tunaendana. Leo huwa sipendi specific kusema mambo yangu, sipendi, lakini kuna kitu kilitokea kizuri tu ha? Kitu sasa kumridhisha mmoja kati ya wake zangu, maana ukiwa imamu wewe uwe na mke mmoja sawa eh. Kumridhisha nikamwambia hamna tatizo, haiwezi kwenda kinyume. Kwa nini? Kwa sababu tulifanya istikhara mimi na wewe. Hii ni operesheni ya maisha yenu. Naam. Basi kutokana na jambo hilo ukishasali ni ile kwanza kutwa yake, jitahidi kuhifadhi macho an maharimillah, usitizame haya mambo ya shubaha, hifadhi macho kutwa ile, jitahidi usitizame wanawake. Umesali isha kama hivi sasa, utakaulale tu, huna la ziada, fanya istikhara pale, alafu lala. Ukilala usiku, Allah atakuonesha picha kamili. Yuko bwana mmoja alikuwa akimswalia binti, alivyomaliza kuswali chumba chote akahisi kinanukia miski, hajalala hivyo, harufu ya ajabu.
Usiku alivyolala ndoto yake ilikuwa mzuri sana, akaota anadumbukia kwenye kisima, la ilaha illa, mara kadakwa na mwanamke kutizama, ndio kile kifaa. Asubuhi alipoamka, niozesheni, niozesheni. Mpaka leo wanaishi kama masahaba. Sallu ala nabii. Wewe unaokota okota tu, kimsonya mke wako yeye anatukana, kishika bakora yeye anamkana mwiko, nini nini, mguse huo. Hakieleweki. Kwa hiyo njia ya kwanza ni kuona. Kama ni jambo baya utaona katika njozi, na kama ni jambo la kheri utaona. Njia ya pili, kama hujaona usione haijakubalika, imekubalika. Njia ya pili, moyo, qulubil arifin, moyo unazungumza. Utakuta kama kuna kheri, ukiamka asubuhi, pengine hukumpenda sana, unaona umempenda kweli kweli, mpaka usema mimi niozesheni tu. Hiyo ni sehemu ya istikhara, wanawachuoni wanasema. Au moyo kuwa mweusi, hana ila yote, ulikuwa unapaparika na nini, lakini baada ya kuswali istikhara unaona nafsi nyeusi. Mimi naona kama bado bado shekhe wangu, hapo usiingie, istikhara imejibu. Na sehemu ya mwisho ya tatu ni lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Utakuta baada ya kuswali watu wanakusapoti, shekhe wangu oa, wallahi yule anakufuata mimi nakuchangia. Unakuta watu oa, shekhe twende ukaoe, ngoja tufanye kesho, leo leo shekhe, hii dini bwana. Huyo hapo mambo bam bam. Lakini baada ya kuswali linapingwa hilo, shekhe wewe unaoa nini wewe, bado mwenyewe hujajiandaa. Huyo mkwe anaweza akakupa maneno hujaamini. Tunakupa huyo ole wako umtese, tunajua tabia zenu hizi. Mbona napingwa pingwa? Mara binti mwenyewe asema mi bwana naona kama bado bado tu. Ujue tayari, usifosi, utaharibikiwa. Ridhika. La mwisho, yuko swahibu yangu mmoja, ili la mwisho alinilalamikia sana, na kweli ukiwa mtu wa Allah yanatokea. Ameswalia wanawake 20 Sheikh, kila anayeswali ola. Mpaka kaniambia bwana huyu Mungu au kuna mkono wa shetani hapa? Kama pata mwanamke naambia swali, naambia shehe mtakuwa mtihani bwana. Kiswali tu Mungu anambia mimi naona ngoja kwanza nichukue inshallah. Wewe unasemaje? Nikamwambia mimi niliswalia wanawake 41, mimi niliswalia 41, wa 42 ndio imetiki. Swallu ala nabii. Yule bwana akasema hadi naogopa. Wallahi mara ya mwisho akampata mwanamke. Nikamwambia usimwambie kitu, kwa sababu kila ukienda unaonekana huoi wewe. Sasa wewe mswalie kimya kimya. Kapita tu pahala na hii inafaa, akamwendea rakaa mbili. Mwenyezi Mungu akamwambia hapa mia mia. Akarudia tena mia mia. Nikamwambia usitafute mshenga, nenda mwenyewe kwenye ile nyumba, ambie niozesheni huyu, atakuozesha. Allahu akbar. Huyu jamaa kafeli, kachoka maisha yake, kaenda. Yule mwanamke akamwambia chukua. Yule mwanamke kamkuta na magari karibia 10 na mali zote zikawa chini yake. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.